Ya kwa majina mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Yaani Ruto amefukuza Muturi, Justin Muturi kazi. Alafu tena anataka kuenda kwa kina Justin Muturi. Yaani amefukuza Justin Muturi, alafu tena anaenda kwa kina Justin Muturi. Watu wa Mount Kenya, kwa shida ni nini? Hey, ingekuwa sisi Wajaluo. Hai. Mawe inaletwa na meli. Mawe inaletwa na meli. Alafu tumngoje huyo akuje kwetu. Ati afukuze mtu wetu tena akuje kwetu boma. Ha! Haiwezekani hiyo. Haiwezekani hiyo. Sasa watu wa mlima, Ruto asikanyage huko. Asijaribu kukanyaga mlimani. Niliwaambia juzi, huyo jamaa asijaribu kukanyaga mlima. Kwani yeye ni nani? Anafukuza Justin Muturi kama CS of Public Works, alafu anachukua yule MP wa Mbeere North anawekwa kwa nafasi ya Justin Muturi. Sasa anajaribu kuwa brainwash ati sasa yeye ni mzuri, amewaregeshea kazi yenu tena, ati Justin Muturi ndio alikuwa adui wake. Hakuna kitu kaa hiyo, my friend. Yule jamaa mbona hakuwa yule MP wa Mbeere North ako na kazi, mbona hajampatia mwenye hana kazi? Kumaanisha Ruto anataka kupima nguvu yake na Gachagua. Sasa by election itafanywa Mbeere North. Sasa hii by election itakuwa nguvu ya Ruto na nguvu ya Gachagua kupimana. Itakuwa nguvu ya Ruto na nguvu ya Gachagua kupimana. Si ati kuchagua yule MP ni kitu kingine tofauti, hapana. Ni kupimana nguvu. Ni kupimana nguvu. Sasa Ruto anataka kujua hapa Mount Kenya East Gachagua ako na nguvu kiasi gani na yeye pia ako na nguvu kiasi gani. Nimeona huko Mount Kenya sahii watu wanapewa mchele, sijui inaitwa nini, mchele, maharagwe, pesa kidogo kidogo, ili Ruto akikuja ground imesafishwa tayari, yani ground iko fiti, ground iko fiti. Ruto sasa anaweza kuja, ametandikiwa leso chini akuje. My friend, watu wa Mount Kenya, msidanganye Ruto. Mwambieni Ruto ukweli, asikuje huko. Mwambieni Ruto ukweli, asikuje huko. This time round tunataka kura ya Wakenya iwekwe kwa debe moja. Kwa debe moja. Alafu kule Baringo, Ruto ashapeana kazi kwa yule bibi wake senator, yule the late. Sasa bibi wake senator, the late senator wa Baringo ashapewa kazi. Sasa Ruto anataka kuchagua candidate wake wa kumenyana na Gideon Moi. Unasikia? Sasa Ruto anataka kupima nguvu yake pale Baringo. Pale Baringo anataka kupima nguvu yake na Gideon Moi. Alafu Ruto ako na ujanja nyingine yenye mi nishaona. Anataka kutoa familia ya Moi kwa siasa kabisa. Hiyo ndio Ruto anajaribu kufanya. Lakini this time round yeye ndiye anatoka kwa siasa. Sio ati familia ya Moi, sio mtu mwingine. Ni yeye ndio tunamtoa kwa siasa aende kabisa. Hata before 2027 tunaweza toa Ruto. Tunaweza mtoa before 2027. Mimi nasema ukweli. Mimi siwezi wadanganya, tunaweza mtoa na tutamtoa. Naona kama hii mambo ya abduction inataka kurudi. Nimeona some warnings from NIS. Hii mambo ya abduction inataka kurudi, mambo ya abduction. Na hii mambo ya abduction ikirudi ndio itafanya tung'oe Ruto. Itafanya tung'oe William Samoei Ruto. Ukijaribu kuabduct mtu this time round. Mkijaribu kuabduct mtu this time round, my friend, tunakung'oa, tunakung'oa.
Hakuna kubembelezana hapa Kenya, kwani Kenya ni ya mtu. Kenya ni ya mtu, tunakung'oa. Kwa majina mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Remember to subscribe kwa YouTube yangu. Kwa YouTube naitwa Jahome Jahome TV. Facebook naitwa Jahome, TikTok naitwa Jahome President. Bunge la Mwananchi. Niko kwa X. Thank you very much.